Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Utakuwa nami mtangazaji wako, jina langu Asha Haji. Tunaye mkurugenzi yule yule wa kawaida kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim, mpiga picha Ali Ami Hassan almaruf Alisha. Tunaendelea na tabia zisizo za kawaida kwa wanandoa, leo ikiwa ni sehemu ya 7. Mwalimu Hassan, tunaendelea na mada yetu hii leo. Ni sahihi mtu kuingia katika ndoa akiwa na matarajio makubwa, pengine anaweza mimi nikienda kule nataka niwe hivi niwe hivi, wangu awe ni mkurugenzi kama Mwalimu Hassan, au wangu awe waziri, maisha yetu ya hali ya juu.
Haya, asante sana. Binadamu yeyote anapotaka kufanya jambo hasa la kheri, aeke matumaini na kumtegemea Mungu, lakini hatutakiwi sisi tuwe na matarajio makubwa yaliyopindukia. Ukiwa na matarajio makubwa na yasipofanikiwa, unaweza ukapata changamoto ya afya ya akili, hasa stress ama msongo wa mawazo. Na ndio maana watu wengi wanapata tabu sana katika ndoa, kwa sababu anakuambia mimi nilitarajia tukioana au nikimuoa itakuwa hivi na hivi. Lakini tukumbuke mwanadamu naturally manake ni mtu wa dynamic. Na ni mtu anayebadilika.
Ndiyo.
Kuna tabia tunakuwa tunazificha kabla hatujaoana, wewe uzijui, utakuja kuziona kule, sio? Kwa ujue kwamba mimi naingia huku, sikubali sana dhana kwamba ndoa kutia mkono gizani, hiyo ni kauli ya kuvunja moyo, lakini ujue kwamba unaweza ukapata tamu, unaweza ukapata chungu, unaweza ukapata tamu chungu, unaweza usipate zote, ukawa katika hali ya kawaida tu. Siku ya utamu hukumbuki na siku ya uchungu hukumbuki kwa nyuta. Kwa hiyo si busara sana kuwa na matarajio makubwa, na tarajio baya zaidi kuamini kwamba mimi nikiingia katika ndoa au nimo katika ndoa, mume wangu ama mke wangu ndio faraja yangu kubwa, ndio furaha yangu kubwa, bila ya yeye mimi sitoboi katika maisha.
Hilo ni tatizo.
Hilo ni tatizo. Lazima uweke kati na kati. Huyu ni mwenzangu, atanisaidia, tutaenda.
Aha, kiasi sasa.
Na kukiwa na matarajio makubwa, siku ambayo binadamu akiteleza, unaweza ukajikuta unaingia katika tabu nyingi. Lakini kinyume chake, si busara vile vile kutomwekea matumaini mwenzio, ama ndoa yako kutoipa matumaini. Naam,
Matumaini mazuri. Kwa hiyo tuwe na matumaini mazuri ya kati na kati, tusijikadirie matumaini makubwa ya kupindukia sana.
ya kati na kati. Yes, tutakuja kupata stress. Yes.
Tukiendelea Mwalimu Hassan, sasa tuangalie kwa kuna baadhi ya wanaume lazima au waume lazima chakula kipikwe na mkewe ndio akili, lakini akipika mtu mwingine hali. Je, huo ni upendo ama ni tatizo? Wapo ndio naona unacheka, sijui na wewe ndo miongoni mwao huko hivyo eh?
Siko hivi.
Haya.
Hapo tunaweza tukaeleza katika mtazamo mbalimbali. Mtazamo wa kwanza ni kweli wanaume tunapoenda makwetu tunapenda tukute chakula kitamu, na mwanamume anafurahi zaidi akipika mkewe, sio? Wala sio jambo baya. Na katika fani ambazo mwanamke anatakiwa awe nazo pamoja na nyingine nyingi, lakini fani ya mapishi kama hajui ajifunze, asome, kwa sababu wanaume tuna kazi nyingi, Fanya kazi nyingi ngumu, ukirudi nyumbani ukila chakula umechuma mwenyewe, afu kimepikwa vizuri, kinateremka vizuri, na unakuwa unapata energy ya kutosha.
Sawa.
Si busara sana kusema kwamba mie chakula changu lazima apike mke wangu ndo nile, asipopika sili. Manake sasa itafika wakati utamtoa daraja la mke na utamwekea daraja la mtumwa.
Maana siku nyingine atakuwa anaumwa au atadharurika pale nyumbani, atakuwa hayupo.
Yes, kuna siku anaumwa, kuna siku hadharuriki, lakini binadamu kuna siku hujisikii kufanya chochote, unaamka tu umechoka hivi.
Kweli.
Si hilo tu, lakini mkeo ana watoto. Kama wewe unavyojisifu kwamba mimi napenda nipikiwe na mke wangu, na watoto wako waje kuproud waume zao, mimi lazima nipikiwe na mke wangu. Kwa maana gani? Watoto wale lazima nao wafunzwe kupika. Kwa hiyo ikifika age, kuna siku nyingine watapika watoto.
Watoto.
Na ukianza taratibu, mimi lazima apike mke wangu, kuna mambo utakuja kuyafanya. Si hilo tu, utakuja kusema mie lazima nile chakula kimoto, utamwamsha mwenzio saa 8 za usiku upikiwe ubwabwa.
Akupikie au
Lazima nipigiwe pasi na mke wangu, sio? Siku mama kachoka, karudi kazini, pana watoto, utamfanya sasa mtumwa.
mtumwa.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Na yule si mtumwa. Kuna baadhi ya muda mwingine Wewe mwenyewe umsaidie zile kazi.
Uingie jikoni, ufue, upike, ufue
Kwani usiseme kwamba mimi bwana chakula sasa nisikie nipike mie na mke wangu?
au vipi?
Pamoja mimi mwenyewe sipendi kupika babu.
Bibi hajakufunza.
Kaifundisha baadhi ya vitu. Nilipika siku moja, wewe alikuwa mjamzito, nilipika ndizi. Zile ndizi sijui zilikuwa sijazitia nazi, lakini automatically zimekuja ndizi za nazi zimevurugika zote.
Ulizichana?
Kwa hiyo nakagoma mgonjwa kula, kala mwenyewe. Kwa hiyo ninachokusudia kusema kwamba si busara, ila ukisema napenda mimi apike mke wangu, basi hiyo hamna shida.
Sawa.
Lakini asipopika usimshuru.
Tisha.
Lakini pia na kuna kitu kinatuboa wanaume. Mke utakuwa unaenda siku zote kazini, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, au sio? Basi siku ya Jumamosi, Jumapili, acha kumtumia dada wa kazi, acha kuwatumia. Sema jikoni leo naingia mimi mwenyewe nimpikie mume wangu.
Andaa mwenyewe. Sasa.
Ndio maisha yanavyoenda, au sio?
Ndio. Ndio.
Naam.
Sawa, tukiendelea na hao hao, kuna wake sasa. Ametoka kwa waume sasa na kuja kwa wake. Wengine huwatolea ukali ama bado niko kwa wanaume. Nimekumbuka Mwalimu Hassan. Wanachokisema wao ndicho hicho hicho, hawataki kubadilika au kupokea ushauri. Wengine hawataki ushauri kutoka kwa wake zao. Hili unalizungumzia?
Hilo si zuri, kwa sababu mnapokaa katika mahusiano ya watu wawili, mke mume, ama mtu na mpenzi wake, lazima kuwe na mutuality, sio ule usawa fulani, eh?
Ndio.
Huyu kasema hichi, huyu kasema hichi. Na wanaume tunasahau wenzetu kusema kwao ndio sehemu ya faraja. Wenzetu kuwasikiliza kwetu ndio tunawasaidia hata kuwaponya na vitu mbali mbali, kwa sababu wana utamaduni wa kuweka vitu rohoni sana wanawake. Sasa ukimnyima kwamba asiseme, utamwathiri, atakuwa mchungu sana, atakuwa na hasira sana, na unaweza kugundua wakati mwingine anajibu vitu ambavyo si sahihi sana, au kununa tu bila sababu, kumbe sababu humpi fursa ya kusema. Lakini unapokuwa dominant, excessive dominance, manake wewe unataka usikilikane wewe kupindukia, ni tatizo pia la changamoto ya afya ya akili. Either una anxiety, hofu, ukiambiwa hutaki kuambiwa ukweli na unakwepa majukumu, that is hofu. Lakini wengine inaweza kuwa ni trauma, post traumatic. Pengine inawezekana ulikuwa unazungumza na mkeo, kuna siku akakupa maneno mabaya hukuyapenda, jambo lile bado likawa kichwani, ukisema kwamba huyu nikizungumza naye ndo yale yale, anasahau kwamba pia binadamu ana tabia ya kubadilika. Lakini wakati mwingine ukisema kwamba mimi dominance, maana yake tafsiri yake inaweza kuwa pia una changamoto ile paranoid, kwa sababu nature watu paranoid ni watu ambao wana over suspicion, watu wa kutuhumu vitu vibaya vibaya. Mwanamke huyu hana akili, hana maarifa, hana cha kuniambia mie, tare mistrust, hamuamini au hypersensitive. Jambo dogo kwa kuwa wewe unalifanya kuwa kwa sasa. Haya yote sio maisha. Excessive dominance inamfanya mwanamme naturally awe na tabia ya nongwa, inamfanya mwanamme akose ile effective communication skills, mawasiliano mazuri, kwa sababu utakapokuwa dominance, unachosema wewe ndio hicho hicho, tafsiri yake utakuwa ni close minded, huko tayari kuwa open minded, kupokea vitu vipya. Lakini kwa kumalizia, utakapokuwa vile vile dominance, wewe unatusema ndio hicho hicho, hiyo ni ishara ya mume kiburi. Lakini mwisho kabisa utakapofanya hivyo, manake wewe kuwa dominance, utakuwa unatengeneza mazingira ya kupewa taarifa nzuri nzuri tu. Ah, mume wangu mtu wenyewe kununa nuna. Kwa hiyo hata taarifa zenye changamoto hupewi. Kwa hiyo unakuja kushtukizia watoto wanaharibika, watu wanakuogopa kukwambia eti sio yes, unashtukizia wanawake huku wanaathirika au wake zetu, kwa sababu wewe umeambiwa, umekubali usiambiwe.
Huambiliki.
Lakini hiyo ni ishara kuonesha kwamba wewe huna huruma na kukosa kitu tunachoita empathy katika mahusiano. Unatakiwa mwenzio umsikilize, tena umsikilize kwa hisia. Ah, mimi leo mume wangu nimepika bwana, nimechoka. Huna kwamba kusema kwamba bwana
Kweli.
msikilize. Kwani mke wangu hutaki kupika leo, nimefanya hichi, nimefanya hichi, na kuna muda fulani utataka hichi. Kwa ni binadamu, lazima tufikie stage hii. Usipofanya hivyo, hata unaweza ukakaribia katika kiwango cha
Na kweli Mwalimu Hassan, kazi za ndani ya nyumba zinachokesha.
zinacho. Na wanaume wengi ambao ni dominant, Wana tabia zifuatazo. Moja, wana tabia masimulizi pia, wale ambao anachosema hicho hicho, kwa sababu ni watu wa kujilinda zaidi, lakini ni watu wa kulalamika pia mara kwa mara, na hali hii yote inafanya mwanamke anakuwa mnyonge.
Tuendelee Mwalimu Hassan.
Naam.
Kuna hasa nakuja kwa wake, na hili silipingi. Kuna baadhi ya wake huwatolea ukali waume zao kama watoto. Hii
Hili ni tatizo kwetu Zanzibar liko sana. Nikisema kwetu Zanzibar liko sana, mimi sasa nasikiliza kesi nyingi sana na nazijua zile, na hii inakuja kutokana na athari ya malezi ya wake zetu. Wake zetu wengi wanalelewa na mama, kila siku nasema hiyo. Na mama katika mfumo wake wa kuelekeza zaidi, wakati mwingine ni kugomba zaidi. Baba anaweza akakutizama tu au kaeka mkwala tu, ukimwona tu mwenyewe una mama, kuna mazoea, kuna kumzoea, kuna mama shoga, sio? Na mama anapolea peke yake, aidha atadekeza kupindukia, kwa mtoto anaweza kumjibu mamake lolote, au akatumia nguvu, mtoto wa kike akajikuta ananuna nuna tu. Umeelewa vizuri? Ile haishii pale, ile itaishia mpaka katika makuzi yake na maisha ya mumewe. Na kile kitendo cha kutokusikia sauti ya baba ya mara kwa mara inayomuelekeza na kumuona baba vipi anavyoongoza na kuona vipi baba anavyoheshimiwa, huyu inapelekea mumewe kumjibu kama mtoto mdogo. Umeelewa vizuri? Lakini wakati mwingine vile vile anamtizama mama anaishi vipi na baba. Bwana we, hivyo viatu vyako eti hapo hapo. Anamuona, anajua kumbe ndivyo wanawake wanavyoishi na waume.
Waume zao.
Ndio maana kila siku nasema eneo pekee la mtu kumfunza kuwa mke bora ama mume bora ni katika familia zetu. Tukikosa huko chini huko, manake huyu mtu tayari utamwathiri maisha yake yote, na hiyo lipo sana.
Ushampoteza.
Kwa hiyo, na hii ni mbaya kwa mwanamume, kwa sababu msingi wa mwanamume ajue kama mimi napendwa, nasema kila siku, manake apate mtu wa kumheshimu na kujishusha. Na mara nyingi watu wanakuja tatizo, kwa sababu mimi biashara tukizungumza na wewe tu na kujua wewe ni mtu wa aina gani. Maana mume wangu ana hichi, ana hichi, akaja nikamshambulia, na kujua wewe ni mtu wa aina gani. Dawa kubwa nayokupa mwanzo nakwambia, hemu kwa wiki moja jitahidi kujishusha, jifanye kama jitahidi, mimi siwezi. Unamjua huyu mtu kiburi, jitahidi, jishusha.
Baba siwezi
Sasa baada ya wiki anakwambia afadhali huyu mtu kishaanza kubadilika badilika.
kidogo
Sio kabadilika mtu, umebadilika wewe.
weye.
Na kama itaendelea anaweza kujia kishaanza mambo yake, naambia hapana, endelea kujishusha.
Tulie.
Inafika mpaka mtu anajua level yake, na nakuahidi au nisikilize Dasha, nakwambia mwanamme yoyote akiwa anapata mwanamke wa kumtolea ujeuri na kumjibu lolote lile, hata kama atadumu katika ndoa, anaweza kupata changamoto ya afya ya akili, au anaweza kuwa mchipuko kama hana hofu ya Mungu, au anaweza kukudharau akiingia ndani. Uko nje anazungumza vizuri, akiingia ndani anauchuna hivi. Sasa hii yote ni impact. Naam.
Mwalimu Hassan wasema kuna msemo anasema tabia haina dawa, lakini mimi nasema ina dawa baada ya kutoa hayo maelezo kwamba mtu unamwambia aanze kujishusha, kumbe tabia inayo dawa.
Ndiyo, na ndio maana kuna psychologist.
Utafahamu ndio.
Yes, na dawa ya tabia kila siku nasema, wakati mwingine ni mawaidha tu. Kwani hao wana saikolojia wanafanya nini? Wana saikolojia wakikufanyia counseling, yale mawazo yako ndio anayoyachukua, lakini akiona unaingia siku anakuelekeza, ukifanya hivyo utapata madhara haya. Kwa hiyo mwenyewe utachagua imma shakiran wa imma kafur, utafanya nini?
Haya.
Sio? Naam.
Sasa kuna wanandoa wengine wao kazi yao kujadili changamoto za majirani zao tu na kuwasema vibaya, lakini na wao wanayo tele mabaya.
Ndio. Yes, nature ya mwanadamu ni binafsi.
Ni sawa.
Hakuna binadamu hata akiwa na tabia mbaya, mlevi, lakini ukimwita tu wewe mlevi, wewe mtapigana pamoja na ulevi wake.
Akajisave. Na tapigana kweli.
Wewe changu doa, mtapigana, atakushtaki kankashifu. Kwa sababu nature ya mwanadamu ni perfectionist, anapenda awe mkamilifu wa kila jambo, hata jambo baya.
Ndio.
Na sikiliza
Analiweka nyuma ya kisogo.
kesi nyingi, ukimwambia mtu kama mimi sina shida, mimi sina shida na mtu, akinichokoza nitamtukana. Maana wewe una shida, kwa nini umtukane? Umeelewa vizuri eh?
Shanichokoza.
Sasa manake una shida, kwa nini uchokozeke? Kwani kutukana ndo solution?
Ndio. Sasa.
Kwani ukinyamazia inakuwaje? Au ukimwambia sipendi jambo fulani inakuwaje? Umenielewa vizuri eh? Na watu wengi ambao wana hizi changamoto za afya ya akili. Juzi kuna mtu alikuwa ananisomesha Masuala ya neurotic disorder, masuala ya symptomatology, general symptomatology, masuala haya ya kujua vitu mbalimbali, unagundua changamoto nyingi zinazotukumba sisi ni kutokana na masuala haya ya mental health problem, na asili yake ndo kule kule tunarudi ni malezi na makuzi. Sasa ikiwa kwamba wanandoa mna mambo mengi ya kuyajadili, halafu nyinyi mnajadili mambo ya watu, mtatengeneza kizazi ambacho kina tabia ya umbea.
Na pengine ndo wanazungumza, watoto wanawasikia.
Lakini ukiwa na tabia ya kusema mambo ya watu sana, unakosa muda wa kufanya self correction, kujikosoa mwenyewe. So, the more unavyokosoa watu sana, ndivyo mentality yako inakupa mimi niko sahihi, sina doubt. Lakini unapokaa kujitathmini mwenyewe, ndio unaona makosa yako.
Na hapo hapo Mwalimu Hassan, unajua unaposema ya mwenzio na yako pia yanasemwa.
Naam. Yes, kwa sababu ukiwa unamjadili mwenzio, na hasa ukiwa unajadiliana na mwanamke, hatoishia pale, ataenda kuambia shoga zake, yatamfika mwenyewe na aibu zako zitatolewa. Ukitaka mambo yako yasitolewe, kwa sababu wewe binadamu una madhaifu yako toka huko unakotoka, sitiri watu. Lakini wakati mwingine usipositiri watu, watu wakikustiri, kuna siku Mwenyezi Mungu atakufichua tu.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Ndio maisha hivi yanavyo. Na maisha haya yanaenda wakati mwingine kwa formula 1 jumlisha 1 inakuwa ngapi? 2.
Ndio.
Naam.
Na hao hao wanandoa wengine hujenga mazoea katika ndoa zao na kukosa ubunifu.
Yes. Na hili tatizo hili tunalo sana.
Ubunifu. Tabia hii, hebu tufafanulie hapa.
Yes. Nacho yani kwa ufupi, hatupaswi katika ndoa zetu kujenga mazoea.
Mazoea.
Nishazoea tu babake Abduli akirudi anapakua mwenyewe, hana shida.
Kija. Wewe unajiona umepunguzwa kazi.
Umeelewa vizuri eh? Baba Abduli akija kupata mtu anapokelewa kwenye kitanda na viatu vya usivue viatu.
Eh?
Na anakula hapo hapo kitandani. Wewe unaambia anapakua mwenyewe.
Wewe, hana shida hapo yule.
Sifa na ubaya wa sisi wanaume hatuna tabia ya kusema. Kwa sababu tunajua nikisema ni yani kuna baadhi ya vitu tunavisema mara ya mwanzo, tukisha tunaenda kwa mazoea kuepusha ugomvi.
Hata kama unaona hili si sahihi. Kweli. Sasa lakini unakuwa si
Lakini si kama labda anaridhika sana akipata mjanja sasa, au wakati mwingine hapati mjanja, akaenda hotelini tu, restaurant, ana vipi basi karibu na nini, maji kuna hayo hapo, tishu hayo hapo.
Anahudumiwa vizuri.
Tamara tunakuja kusikia tamke mwenzio, mama, mama ntilie.
Ale. Au ale nyumbani wanakula kwa huko.
Yes, kwa nachokusudia kwamba katika ndoa hatutakiwi tuwe tuna mazoea kila siku, hata wanaume.
Kwa hivyo sikia wanawake wenzangu, tusijenge mazoea katika ndoa.
Yes, hata wanaume we are always tunatakiwa tuonekane tuko wepya, na ndio maana sisi wanaume maumbile kabisa ipo hii, kadiri anavyokutana na sura mpya, kama anapata shetani manake ndio anashawishika zaidi.
Na
Lakini yule yule mmoja kadiri atakavyokuwa anaonekana muonekano tofauti,
kila siku afanya hivi hivi
basi hata katika masuala ya misuko tare, lakini mebaki Abdul hana shida, kisha madungu yangu mawili tu, sitati.
basi.
Manake lazima, manake
Pengine akiomba pesa ya ususi hapewi huyo.
unajua kuna vitu vingine kujengeza.
Sawa sawa.
Kuna baadhi ya vitu vinakuwa ni hygiene yako mwenyewe binafsi. Ukiwa unafanya kazi kusuka 1500 2000, ukisema mume kwa vile mimi hajanipa pesa ya kusuka, itakula kwako.
Usisuki.
Kuna vitu vingine ujiengeze, kwani yeye anakusaidia mambo mangapi ndani?
Aha. Sawa ndio.
Umeelewa vizuri eh? Na ndio maana kule kwetu Pemba kuna nyimbo moja inasema kujiremba remba na kusuka nywele fahari ya Bwana.
Usukanywe.
Na tukiwa tunapendeza siku nini, pengine harusi mpaka harusi. Sasa mtu atakwambia kwamba mie sipendezi kwa sababu sisifiwi. Wewe una changamoto ya afya ya akili.
Haya, kuna wanaume baadhi ya wanaume nje huwa mcheshi, ila lakini wakiingia ndani ya nyumba zao tu huwa tena wana furaha na wake zao.
Sasa hii itategemea biashara.
Na hii sasa.
Je, huyu mtu, huyo mume mwanzo alikuwa vipi? Alikuwa mcheshi? Alikuwa mnaingia mnazungumza pamoja? Au mlikuwa vipi? Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kama mwanzo mlikuwa vizuri akabadilika, JSS, jitathmini, kwa nini kabadilika?
Kabadilika.
Of course kutakuwa kuna changamoto. Lakini kama itakuwa ndivyo alivyo, inawezekana ni personality yake, inawezekana ndiyo maumbile yake. Kwa sababu hizi tabia zetu kuna kitu inaitwa psychogenic, tunaita psychogenic na biological factor. Psychogenetic factor Au psychogenic factor na biological factor. Ziko tabia ni za kimaumbile, ukienda kwa baba yake pengine yuko hivyo hivyo, lakini ziko tabia za mazingira tu, psychological factors. Pengine mwanamke mwenyewe kauli zake si nzuri, mapokezi yake si mazuri, wakati mwingine hata akishauri hashauriki, wakati mwingine hili sipendi ndo analofanya, usiende harusi naenda. Kwa hiyo mwanamume anapokorwa mamlaka yake, ule utawala wake kama mume, yanapochukuliwa na mwanamke, mwanamume huyo lazima atareact, either flight, ataondoka, freeze, ndio hiyo kutulia kimya, au atafight, mtapigana, mtagombana kwa vitu ama. Kwa hiyo hilo nalo la lakini hata hivyo wako watu wengine hasa kuna baadhi ya watu wanaoa watoto wadogo sana na umri wao ni mkubwa. Kwa hiyo inafika wakati ule mke anamuona kama ndo ndugu yake, akija pale tena makamandi kama sitaki mambo ya kitoto, anakaa pembeni kama mtoto umemuolea nini? Sio, cheza naye ndo mkeo huyo. Umeelewa vizuri eh? Kama nisi ungetafuta mishangazi ipo tele huko. Kwa hiyo nachokusudia kusema kwamba wako watu, na kuna baadhi ya watu sivyo tu, nje anaonekana ni mtu mwema kweli kweli, lakini akifika ndani mwenziwe anakonda kwa kumsimbulia, kwa kumpa maneno mabaya. Haitakiwi, lazima tu balance eh? Kwa sababu mke hasa Mungu alivyomtengeneza ni mtu wa hisia, na eneo pekee mwanamke ambalo anahisi hili nitapata comfortability ni kwa mumewe. Ukikosea hapo unaweza ukatengeneza mazingira mengine mabaya. Naam.
Na wanandoa, baadhi ya wanandoa huwa wana tabia ya kusema sema uongo, na hasa wanaume Mwalimu Hassan. Kweli eh?
Sijui nitalijibu baadaye.
Umecheka.
Je. Unajua tabia ya uongo, kuna mambo mbalimbali katika mapenzi. Uongo unaweza ukatumika, sio? Uongo unaweza ukatumika, lakini kwa lengo la kujenga, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana wivu uliopindukia. Kuna mazingira ukimwambia ukweli anaweza sikusudii ule uongo wa kuweza kumsaliti mwenzio, au sio?
Ndiyo.
Ulikuwa unazungumza na nani? Inawezekana unazungumza na mfanyakazi mwenzio, lakini mtu akapindukia, alikuwa anazungumza na mtu tu. Mtu gani? Asha. Huyo Asha ndo mtu wako eh. Jamani, si mtu wangu, huyu ni mtu fulani fulani. Kwa hiyo kuna mazingira unaweza ukafika, lakini tabia ya uongo hasa kiuhalisia si tabia nzuri. Kuna uongo watu wanawadanganya wake kwa mali zao, wanazitumia, wanadhulumu. Lakini tabia ya uongo inaweza kusababisha vile vile na kuwa na usiri, mtu msiri kupindukia anaweza kuwa na tabia ya uongo. Lakini wakati mwingine watu wenye gubu mno inawezekana wakawa na uongo, kwa sababu uongo vile vile huko kisaikolojia, ile delusion tunaita false belief. Ukawa una wivu uliopindukia ukafanya delusion, mimi nilikuona eti umepakiwa, wala hujamuona pengine. Kwa wivu uliopindukia na gubu inaweza kupelekea mwanandoa akawa muongo. Watu waja, nini wale tunasema wale sanguine. Sanguine ni watu wa hadaa. Sanguine ni watu wa mihemko vile vile. Anaweza akakupa maneno ya uongo ukatoa pesa zako zote sometimes. Kwa tabia ya uongo hii ipo. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akazungumza uongo au akadanganya kwa lengo tu la kuinusuru ndoa. Mtu anaweza kwamba nipe lifti.
Ehe, hapo.
Sawa au sio bwana? Nipe lifti ya bwana Mr. Lifti, nipe lifti ya mmempa. Na pengine unajuana naye, umesoma naye, rafiki yako.
Au unafanya pamoja.
Hamna mahusiano, mnafanya kazi naye. Haya, yule ulompakia nani? Ukimwambia kwamba yule nilisoma naye, ushampima mwenzio utaona au sio? Yule bibi tu kaniomba lift njiani, nimempa, kwani kuna ubaya gani? Lakini pamoja na yote, hakuna kitu kinachomweka mtu salama kama si kuzungumza ukweli. Lakini si mara zote mtu akidanganya anakusudia kuharibu. Wakati mwingine anadanganya kwa kutengeneza. Mfano wewe, kwani mtu akikwambia bwana, mimi wanawake wote duniani sijawaona bwana, malkia ni wewe biasha, sio? Unafikiria ndo wewe malkia peke yako kweli? Ni mazingira tu ya kutengenezwa yote uwe confident. Au anasema mimi kama sijapikiwa na mke wangu mimi atakula siwezi. Si kweli. Ni mazingira tu yale ya kumpa mtu ajifa. Na wenzetu wanawake hasa sifa nyingi wanazopenda, nyingine unazitengeneza hata kama zinakuwa si
Si kweli.
japo mshangazi unamwambia tu, mimi naona kama umezaliwa jana tu mwenzangu, hakadha kumfanya ajicomfort.
Au vipi? Proud. Haya, kuna Mwalimu Hassan, kuna wanandoa wengine Hata ufanye vipi, umfanyie kizuri vipi, yeye hajui kushukuru, yeye hajui kupongeza, yeye yumo kwenye kulaumu tu bila sababu. Je, tabia hii nayo inasababishwa na
Tatizo hilo linakuwa si la mume wala si la mke. Tatizo hilo ni historia ya makuzi na malezi ya mtu. Watu wengi ambao wamekosa attachment, emotional attachment, ule ukaribu, ule upendo wa karibu toka yuko mdogo, mara kaenda hapa kasulubiwa, akakaa hapa kalelewa siku mbili, yani akapoteza matumaini. Mtu huyu hata katika maisha yake ya baadaye huna zuri utakalofanya akalithamini. Hawa ndio watu wanakuja kuongoza kwa gubu, na kwa sababu maisha yake baadaye yanakuwa insecure, haamini unachomfanyia. Ukimwambia anajua tu umeniletea hivyo vichipsi vyako na sikushauri katika mambo yako hayo. Huna mambo hayo.
Nana zila
Anaweza asizile kwa nongwa. Ni wachungu, ni wachungu, na wengi hao manake ni watu walioishi kwa muda mrefu na either anxiety, hofu, au depression, sonona ya muda mrefu toka huko udogoni. Na wengi hao wepesi kujidhuru wanapopata changamoto. Umeelewa vizuri? Kwa sababu tu wana feel insecure, na asili yake ndio ile ile tunasema kukosa, kwa sababu binadamu yote alikosa ule ukaribu na upendo toka udogoni, ama kusikilizwa vizuri toka udogoni, yatakayomfika baadaye atakuwa na matumaini makubwa, nikiingia kwenye ndoa, mume wangu, mke wangu, sasa huko ndo mambo yatakuwa mazuri. Sasa akifika kule asipoyakuta au akiyakuta mwanzo alafu akiyakosa kidogo, shida. Sasa wivu wao unakuwa mkubwa, gubu lao linakuwa kubwa sana, na wanaongoza kusimbulia pia kama wanakuwa wanaume. Kwa nini? Kwa sababu hata wao walichokuwa wakipewa wanasimbuliwa, lakini na roho zao zinakuwa mbaya mno.
walikuwa na
Utashangaa matendo yao ya ukatili yanavyokuwa. Lakini nadhani kama watu walipitia haya na wanajiona, basi ya matatizo yanatibika, yanahitaji tu therapy, kuelekezwa historia yako ilikuwa wewe, acha, kwa sababu tabia mbaya kama hizo zinarithishwa kwa watoto. Umeelewa vizuri? Lakini zinamnyima amani mwenzio. Sasa mambo umkute mke kapitia magumu, mume kapitia magumu, hiyo ndoa panachimbika.
na mume.
Watu hao wakigombana wanafunga mtaa. Hao kizazi chao ndio ile multiple, tunasema kwamba multiple intergeneration process, ya? Vizazi vyao vya miaka kadhaa vinaweza vikawa vina changamoto, ukaona familia yetu ina mikosi na nusi, kumbe ni msingi waliotoka nao. Bwana Sigmund Freud amemaliza kila kitu. Hata ukimtazama Maccoby, theory hiyo ameitoa ya attachment, kazungumza yote hayo. Hata John Bowlby, wote hao wamezungumzia masuala haya na kuonesha namna gani athari zitakazo. Sasa jiulize, je, hichi kiwango kikubwa cha watoto tunaopeleka maeneo ya kulelea yatima watakuwaje miaka ya mbele? Watoto wetu tunaoachia wanawake kwa nongwa tu, mmeenda mmegombana watoto mahakamani, kapewa mama, si washughulikii mama peke, watoto wao watakuwa ni aina gani? Ndo hao tunaona wachombaji wa visu vizuri, wa wizi wa mabodaboda, msingi tumeutengeneza sie, lakini serikali ni jaa, baadaye ndio inarushiwa serikali maskini. Naam.
Kuna wanaume wengi wengi hupenda wake zao wapendeze, wavutie, lakini tatizo moja tu walilonalo wanaume kuwagharamia. Hapa ndo shughuli, Mwalimu Hassan.
Sasa itategemea biashara itategemea na aina kwanza ya mwanamke na kipato cha mume.
Wanakuwa wazito
Kuna baadhi ya watu mambo yao makubwa mama, na kipato cha mtu kinakuwa kidogo.
au wanawake mambo yao makubwa nani wanawake
Mambo yao wanawake, kuna watu wengine makubwa, lakini na sisi wakati mwingine yao makubwa tunayataka.
Anataka kitambaa cha mita 25,000.
Yes, na kipato chako kidogo. Na kuna wanaume wagonjwa katika masuala ya mahusiano, kupenda kuona hichi na hichi, na unaweza ukajikuta unaenda kuchukua mkopo mkubwa kumstarehesha bibi tu, sio? Sasa hilo tatizo. Lakini vile vile wapo vile vile watu wanaopenda vizuri, lakini kupenda vizuri hawahitaji kugharamia. Sasa
Kuna anopenda kibaya, Mwalimu Hassan? Mwalimu Hassan.
hakuna anopenda kibaya, lakini mtu hupenda kitu kwa mujibu wa uwezo wake. Ukipenda vizuri uwezo wako mdogo, unaweza ukaingia katika uhalifu, kaiba, ukadanganya, kakopa na usilipe, hakadha. Kila mtu anafanya vitu kwa mujibu wa uwezo wake.
Wake.
Kwa hiyo kupenda vizuri, kila mtu anapenda vizuri, lakini penda vilivyo saizi yako kwa mujibu wa uwezo. Sasa hapa kuna pande mbili. Pande moja, wako wanawake wenyewe wanapenda makubwa kupindukia ukilinganisha na uwezo wa mwanamume, lakini na tuko Vile vile wanaume tunapenda makubwa, lakini uwezo wetu wa kugharamia pia uko mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo to balance, tutafute mtu hata katika dini, utafute mtu ambaye unaweza kumudu kimaisha. Ukimtafuta mtu, hai, kanipenda mwenyewe hivyo yule bwana, kanipenda mwenyewe, sawa, kakupenda mwenyewe, lakini kama mambo yake yasipotimia utakuja jibiwa ujeuri.
Lakini unaweza kumhudumia.
Kuna siku, wewe umenipa nini? Wewe si unaona nang'ara tu, wewe umechangia nini? Utamjibu vipi? Kwa mfano, huna.
Ah, huna, eh?
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo mtu uende na mtu ambaye tayari, lakini vile vile kipato kidogo, lakini sawa, kipato kidogo basi hata kumnunulia mtu kikanzu kwa mwaka mzima, kumpongeza, hata kukuta kitu kizuri makazini watu wanakopeshwa kwa sababu buibui hili mchukulie mke wangu, hata kusema viatu hivi 10,000 nimeviona. Lakini pia upande mwingine kuna wanawake vile vile wajuaji. Unaweza ukakiona kitu ukasema nenda mnunulie mke wangu, ukakipeleka kule ukapewa, ndio viatu gani vimepitwa na wakati hivyo. Sasa hiyo nayo wanaume, mwanamume inawezekana asikununulie maisha yake yote ukimwambia hivyo. Bora chukua, vaa japo mle ndani tu, chukua, vaa japo usiku usiku tu, lakini ukiweza kumletea ujuaji huo, siku ya pili hakupi kitu chochote.
Hakukuletea.
Maisha haya ni kusoma tu akili za watu.
Kwa upande wa wanaume kuna na wanawake nao wanakuwa wananunulia waume zao zawadi.
Ndio, ndio, wala sio jambo baya.
Wako na tofauti gani?
Mwanamme kumnunulia zawadi mwanamke, I mean mwanamke si vibaya, ndio sehemu ya mapenzi.
Mwanamke kumnunulia zawadi mwanamke. Na wengine anaweza akaitoa thamani kile kitu ambacho umemnunulia mumeo.
Hajielewi, hajielewi kabisa.
Hajielewi.
Na mwanamme utakapomuona ni mtu wa kujipamba sana, ni mtu wa kudoboa doboa sana. Kwa mwanamke sio story, ni normal.
Ndio.
Kwa mwanamme ni mental health, kwa sababu watu wenye obsessive compulsive personality disorder, OCD ile, wale watu tukisema OCD ni changamoto ya mtu kufikiri sana, ama jambo ushalifanya ukalitizama ukalivua. Sasa hayo maradhi ya wasiwasi.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ajue, kimpelekea mumeo kitu au hata chakula unampikia vizuri, akiona atakinyambua na kukitiza. Sawa, ugonjwa, tatizo si la mwanamke.
Sasa.
Lakini kwa mwanamume tu wa kawaida, akishakupewa shati na mfaa mzuri, atatizama, atavaa, wala hajali lolote.
Haya, tu baadhi ya wanandoa huwa wanaona aibu kuwatambulisha wake zao au waume zao mbele za watu wengine na kuambia wasifatane hasa pamoja na katika safari zao.
Naam. Ndiyo. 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 Kuna sababu nyingi ziko, si sawa, lakini kuna sababu nyingi.
Hili ni sawa hili?
Kuna baadhi ya watu maarufu sana, hawa hawa wanawake. Nimefuatana na mke wangu mtangazaji, wanamuona TV ni Ashaji, wanamsema umefuatana naye Ashaji, Ashaji.
Ah, Shaji. Mwalimu Hassan, hilo nalolisema nishalitokezea.
Sasa kuna watu wengine hawapendi hizo fujo. Kwa unaweza ukaambiwa bibi wewe pita njia yako. Moja hilo. Lakini kuna watu wengine hawapendi kwa sababu kuna wenzetu wengine ni wanawivu sana. Umepita umesalimiana na watu, ndani yako yule. Yule ndani yako. Ukashika adabu yako. Lakini kuna watu wengine ni watu wenye jisikia tu. Kwa kujisikia kwao kuwadoboa watu, lakini wao kukosolewa ni shida. Kwa hiyo wanahisi kwamba nikitembea na mume wangu, pengine mume wangu mtu mzima sana, watu wananiambia mbona kizee. Fear of criticism, hofu ya kukosolewa, sio?
Anaona aibu.
Lakini sababu nyingine vile vile kile kitendo cha kuoana, manake unaweza ukamuoa mtu, lakini mtu yule alikuwa matata sana, mtaa mzima pengine wanamjua matata wake na wengine tayari, sio? Kwa kufuatana naye ile ndo kamoa mtu fulani, inaweza ikawa shida. Lakini all in all, watu wanaopendana wakawa compatible tayari, wakashabihiana na kila mtu kamridhia mwenziwe, wala mtu haoni tabu kufuatana naye. Lakini wakati mwingine ukiwa mtu perfectionist mkamilifu kwa kila kitu wewe, na kumuona mwenzio si lolote si chochote, aidha kwa cheo chako, aidha kwa fedha zako, aidha kwa uzuri wako, ukahisi yule hamuendani, manake hiyo ni shida na tatizo unalo wewe. Wewe unapompenda mtu na mkaoana, mpende unconditionally kwa hali yake yoyote. Kama kipofu mkamate mkono, tembea naye. Kama mlemavu sukuma kigari, nenda naye, kwa sababu yule ni wako.
Sawa sawa.
Baya baya lako, zuri zuri. Na kama ulihisi ana mapungufu, usingemuoa wala msingekubaliana kuoana, sio? Huo ni udhaifu mkubwa. Na mtu akianza na tabia hizo ni mwepesi sana kufanya usaliti katika ndoa, kwa sababu tafsiri yake hajaridhika na wewe. Lakini zile nyingine za mwanzo nilizozungumza nazo pia ni za msingi.
Ingawa si ndani ya iko nje ya mada, lakini katika makuzi nilitembelea kijiji fulani jana maeneo ya jioni. Kwa kweli nilisikitishwa, kuna mtoto tu mdogo nenda harusini. Sasa mtoto wa kiume anafika miaka kama 9 8. Kwa hiyo nimeenda kuenda kuomba kusali pale, akaa analia yule mtoto, kahuzunika, nikamvuta pembeni. Kaambia una tatizo gani? Una nini? Niambie, hataki, analia, analia. Nikamvuta kwa karibu yule mtoto, nikamkumbatia, nikamwambia niambie, unaishi na nani? Na bibi. Mama yuko wapi? Mama amekufa. Yaani nilitokwa na machozi, analia na machozi nilitoka, nikamwambia basi nyamaza, nyamaza.
Baba,
Baba yupo. Naishi na dada. Kamuuliza, unataka nini?
umeona?
Una tatizo gani? Akaniambia nataka viatu. Yaani alikuwa analia kwa huzuni.
Umeona? Sasa unaona hiyo hali unayozungumza hiyo?
Yaani nikamweka karibu mpaka akanambia.
Ndio.
Kuna mwanamke kabla hajaniambia kile ambacho kilikuwa kinamliza, alikuja mwanamke mmoja, ana nini eh? Ana nini? Nikamwambia ngoja mwache atasema. Akaondoka yule mwanamke, nikamwambia niambie tu. Anambie, niambie mtoto mzuri, uko darasa la ngapi? La tatu. Shida skuli imefungwa. Basi aliniambia, hebu hii niambie, hebu Mwalimu Hassan.
Kakwambia wewe kwa sababu ndio ile ile tunakusudia, ile ile attachment.
Niambie.
Na mtoto hasa anapokuwa mdogo, mama ndo mwenziwe wa karibu. Bibi anakuwa kachoka. Sasa umeona haya yote tunayozungumza, huyu ataendelea hivyo hivyo mpaka makuzi yake. Atakuwa na familia yake, atakuwa ni mtu ambaye hana furaha katika maisha yake yote. Kwa sababu tayari furaha yake imevunjwa. Wewe si umekwenda pale, una nini, unafanya hivi.
Yaani hanijui na
Sasa huyu akiingia katika ndoa, vile vile na mkewe atakuwa na kazi kubwa kubembeleza na kila kitu anaweza asi.
ya kumbembeleza.
Kwa sababu ndio maana nasema tuwekeze huku chini, na kama ile imetokezea mtu kafiliwa mtoto, basi tuwachukue tuwalee. Serikali wakati mwingine tunalea, lakini sasa hivi kila mtu na watoto wake, kila mtu na familia yake. Hatimaye tunalitengeneza taifa baya kweli kweli, taifa ovu kweli kweli.
Na inavyoonekana tuseme bibi hampi yale matunzo ya karibu.
Bibi wakati mwingine hata ukisikia bibi, manake bibi mwenyewe anakuwa akishachoka.
Anafika ndio.
Watu ambao tulopitia huko, attachment yetu ndogo sana. Wito wangu kwa kumalizia, tunaweka vipindi hivi vya ndoa. Ustawi wa jamii hatudili na ndoa. Ustawi wa jamii tunadili na watoto. Ndoa zikitengenezwa vizuri, watu watapendana, ustawi utakuwa mzuri. Na kwa kumaliza, wahi kule na watoto wetu watakuwa hawatelekezwi.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.